Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutajifunza at-tartibu baina al-adilla, kupangilia dalili ambazo zinatumika katika kuthibitisha hukumu miongoni mwa hukumu za kisheria, kuwa ikiwa limetokea tukio likatolewa hukumu na ikawa kuna hukumu mbili, lazima moja imtangulie mwenzake, maana yake ichukuliwe hii, nyingine iachwe. Idha tafaqat al-adillatu sabiqa, pindi zitakapowafikiana dalili zilizotangulia, alkitabu wassunna walijma' walqiyas ala hukmin, juu ya hukmu miongoni mwa hukmu ya jambo fulani, au infarada ahaduha min ghairi muaridin, au ikawa imepwekeka moja katika hizi dalili, kwa maana iko peke yake, min ghairi muaridin, pasi na chenye kupinga, maanake hakuna kipinzani, hakuna mpinzani, dalili hii haina mpinzani, iko peke yake. Wajaba ithbatu, ni wajibu kuithibitisha, manake kuifanya dalili hiyo iwe ndiyo hukumu au ndiyo dalili ya hukumu miongoni mwa hukumu za kisheria. Wa in taaradat wa amkana aljam'u wajaba aljam'u, na ikiwa hizi adilla taaradat, zimepingana, kuna taarudhu baina yao, wa amkana aljam'u, na ikawezekana kufanya jam'u, wajaba aljam'u, ni wajib kufanya aljam'u baada ya taarudhu kupatikana. Wa ilam yumkin aljam'u, ikitowezekana aljam'u, umila binnaskhi, itafanyiwa kazi ile dalili ambayo ni annasikhu, inaachwa ile ambayo ni mansukh. In tammat shurutuhu, zikikamilika sharti za annasikhi, ambayo tumeona kule lazima ijulikane tarikh kuwa kati ya dalili mbili hizi ipi ambayo imetangulia ihukumiwe kuwa ndio imemfuta mwenzake, na ipi ambayo imechelewa ambayo ndio iliyotangulia ambayo ndio imefutwa. Iliyochelewa iwe ndiyo imemfuta aliyetangulia. Lazima ijulikane tarikh, ipi iliyotangulia, ipi iliyokuja nyuma. Hii alikuwa anaelezea kwa ujumla. Kwanza, dalili ambayo iko peke yake haina mpinzani ni wajibu kuithibitisha, kuifanya hiyo ndio dalili ya hukumu miongoni mwa hukumu za kisheria. Wa illam yumkin an-naskhu, ikitowezekana an-naskhu, wajaba tarjihu, ni wajibu kufanya tarjihi, na kuirajihisha moja katika dalili mbili, lakini ipatikane murajihatun ambazo zinaipa nguvu hii dalili kuweza kuipandisha daraja. Fayurajjahu min alkitabi wa sunna, katika kitabu na sunna, manake dalili ni Qur'ani au ni hadithi. Wakati wa kurajihisha, kwa kuwa ndani ya kitabu, kwa maana Qur'an na sunna, kuna annasu, kuna aldhahiru, kuna almantuq, kuna mafhum. Kwa hiyo farajahu min alkitabi wa sunna annasu ala dhahiri. Ikiwa kuna dalili mbili zimekutana, zimeafikiana zote juu ya hukumu miongoni mwa hukumu za matukio fulani, basi kati ya dalili mbili hizo au zaidi ya hizo ambazo zimeafikiana, itarajihishwa annasu ala dhahiri. Dhahir itawekwa kando, itarajihishwa annasu. Annasu tumesema hii ni dalili ambayo inazungumzia jambo moja, haina maana zaidi ya moja. Lakini adhahir, kuna adhahir mwenzake ni muawwal, kwa maana yake inakuwa na maana zaidi ya moja adhahir. Lakini annasu la yadullu illa ala shay'in wahidin, kama tulivyoona unaposema tilka asharatun kamila, hii ni annasu, kwa kuwa hapa huwezi kusema anakusudia 11 au 9, kwa kuwa inazungumzia hukumu ya moja tu ya 10, basi hii ni annasu. Fajliduhum 80 jalda, 80 jalda ni annasu, kwa kuwa inazungumzia idadi maalum ambayo haiwezi kuzidi wala kupungua. Kwa hiyo itafanywa arrajih ala dhahir ikiwa ni kitabu na sunna, hizo dalili zenyewe. Wadhahiru ala almuawwali, imekuja dalili zimeafikiana, moja ni adhahir, nyingine ni muawwal, na tukio liko mbele, hukumu ni hukumu ya jambo fulani moja, lakini zikaja dalili zote mbili. Nyingine ukiangalia ni adhahir, nyingine ni muawwal. Kwa hiyo hapa utachukua adhahiru, utaweka pembeni almuawwal katika kuthibitisha dalili juu ya hukumu ya jambo lako hili. Nyingine walmantuqu ala almafhumi, itarajihishwa almantuq ala almafhumi. Hukumu iko mbele yako na zikaja dalili mbili, moja ni mantuqun, nyingine ni mafhumu. Mfano unaposema wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, neno uffin ni mantuqun, kuwa ile atadhajjur, kule kukereka, usiwaambie pia hivyo, manake labda nazungumza mzazi kisha ile manake ni uffin, ni sehemu ndogo ya udhia ambayo unamuudhi mzazi wako. Sasa kupitia hii ambayo ni almantuq, kuna mafhum kwamba ikiwa neno uffin ni adhia, ni maudhi kwa mzazi, basi kupiga, kutukana mimbabi au la. Sasa kutukana na kupiga ni almafhum. Tumeifahamu kuwa ikiwa hili dogo limekatazwa, basi kubwa mimbabi au la. Sasa zimekutana nasi mbili, moja hukumu iko mbele yako, kuna mantuq na mafhumu. Kwa hiyo mantuq ndio itapewa nafasi ya mwanzo, kisha mafhumu inawekwa pembeni. Namba moja hukuwasema almantuqu huwa ma dalla alayhi lafdhu fi mahalli nutqi, kwa maana almaana almustafadu min allafdhi huwa ma dalla alayhi allafdhu. Mantuq ni ile ambayo imeonyesha juu yake tamko. Kuna kitu kinaitwa dalalatul alfadh, ambayo pia ni katika milango inayosoma katika usul fiqhi. Ukisoma Alwajiz ya Imam Wahbat Zuhail ambayo pia tuko nayo, ina ganda la kijani, ndio wanaelezea dalalatul alfadh, kwa maana tamko hili ya matamko namna anavyoonyesha juu ya nini, juu ya hukumu. Kwa anasema huwa ma dalla alayhi lafdhu almantuq, ni ile tamko ambalo dalla alayhi lafdhu, imeonyesha juu yake mantuq, tamko. Unavyolitamka ile tamko la kuonyesha kwamba hapa ni mantuq au ni mafhum. Mantuq kwa kuwa hukumu imetajwa, tukio lishatajwa mbele yako na hukumu yake. Fi mahali nutqi, katika sehemu ya kutamka. Maana gani? Almaana almustafadu min allafdhi, ile maana ambayo tunaipata kupitia tamko lenyewe ndiyo mantuq. Tuko sawa? Kama tulijifunza pia wale ambao wanakula mali za mayatima wanakula katika matumbo yao nini? Moto. Hii ni mantuq au ni mafhumu? Mantuq. Mafhumuhu, ikiwa kula ni haramu, basi pia kuzitumia hata kununua nguo yote ni sawa sawa. Hii kununua nguo haijatajwa katika nini? Katika nasi. Umefanya kuifahamu kuwa ikiwa kula ni haramu, basi hata kununua nguo, kununua baiskeli kwa ajili kwa mali ya nini na yatima pia ni haramu. Sasa hii ya kununua baiskeli, kuvaa ni mafhumu. Sasa zimekuja nafsi mbili ambazo ukiangalia moja ili uweze kutoa hukumu ya hiyo ni dalili ya hukumu ya jambo lako, lazima itumike mafuhumu. Nyingine imekuja tamko moja kwa moja, kwa inachukua almantuq. Walmafhum ma dalla alayhi al-lafdhu la fi mahalli an-nutqi fahuwa al-ma'na al-mustafadu min haythu as-sukutu al-lazimu lil-lafdhi. Mafhum ma dalla alayhi al-lafdhu, ile maana ambayo tamko linaonyesha juu ya maana, la fi mahali nutqi, katika sehemu ya an-nutq haikutamkwa ile hukumu. Fahuwa al-ma'na al-mustafadu, al-mafhum ni maana ambayo al-mustafadu, ambayo ni yenye kupatikana min haythu sukutu al-lazimu lil-lafdhi. Yani maana yake ni kwamba hii nasi baada ya kusoma ukapata hapa hukumu iliyotajwa ni hii, lakini kuna hukumu iliyonyamaziwa kwa lazima. Ni ipi? Kupiga, kutukana haijatajwa hapa. Kwa hiyo ni imenyamaziwa kwa lazima, ili ujue kwamba mantuku kwa kuwa ishatajwa katika nasi, basi mafuhumu yake ni hii ambayo haipatikani katika neno, huioni kabisa ukaitamka hivi kwamba wala tadhribuhum, hutoikuta hivi. Wala taqul lahuma uffin au fala taqul lahuma uffin. Neno uffin ni mantuq, adharbu, ashatmu wama ila dhalika ni almafhum, ambayo unaipata kupitia ufahamu na haiko wazi kwa sababu imenyamaziwa hukumu hii kwa njia ya lazima katika hili tamko. Kwa wewe mwenyewe ndio unagundua kuwa ikiwa kimekatazwa hiki kidogo, basi kikubwa mimbabi au la. Hiyo ndio mafuhumu. Mithalu au mithalun man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, basi Allah anamfahamisha dini, anamfundisha dini. Mantuquhu man arada Allahu bihi khairan faqahahu fi ddin, hiyo ndio mantuq. Yule ambaye Allah anamtakia kheri, basi anamfundisha nini? Anamfundisha dini. Ndio iliyokuja katika nini? Nasi, ndio iliyotamkwa katika neno letu man yuridillahu bihi khairan. Wa mafhumuhu man lam yuridillahu bihi khairan lam yufaqihuhu fi ddin, kama yule ambaye Allah hajamtakia kheri hamfundishi nini? Mambo ya dini. Hii ni mafhumu. Kwa kuna mantuku na mafhumu.
Na kuna mafhumu al-mukhalafa ambayo hapa haikubainishwa, itakuja kuelezewa katika mutawalat. Kwa hii ni moja katika mifano ambayo inaonyesha almantuq na mafhum. Nasi tumesema inaonyesha juu ya kitu kimoja. Hasa na hii pia inaonyesha juu ya kitu kimoja, lakini kuna mafhumu na mantuq. Mafhumu utaijua baada ya kujua mantuku ni ipi, kinyume chake hasa. Haiko kwa maana hiyo, ukirudi kwenye tafsiri haina maana hiyo. Yaani mukhalafa unayokusudia sio ambayo wameeleza wanawachuoni wa usul al-fiqh. La, tuchukua hii tuliyokuwa nayo kuwa yule ambaye Allah akimtakia kheri anafanyaje? Kinyume chake yule ambaye hatakiwi kheri. Chukua kwanza hii. Nyingine, walmuthbitu ala nafi. Zimetangulia, imekuja nasi mbili, moja inathibitisha, nyingine inakanusha. Kwa hiyo almuthbit ndio itatangulizwa katika taratibu, annafi inawekwa pembezoni. Zimekuja kuna hadithi moja yazungumzia mambo ya hijama. Imekuja kuwa Mtume alifanya hijama hali ya kuwa amehirimia hija. Nyingine kaja inakanusha. Ahlul ilmi akatanguliza almuthbit kwamba hii kwa kuwa hii inakanusha na hii inathibitisha, basi zikikutana nasi hizo, basi almuthbit ndio inapewa nafasi ya mbele. Mtakutana nazo kwenye fiqh huko. Yaani hapo unapata funguo ili ukafungue vizuri huko mbele mbele. Wanaqilu anil asli ala almubqi alayhi lianna ma'a an-naqili ziyadata ilmin. Takuja chini kutoa maelezo kidogo. Asema wanaqilu anil asli ala almubqi alayhi. Hapa nitabidi niwaulize swali kwa sababu ipitia nasi ambayo ni annaqilu anil asli itatangulizwa ala almubqi alayhi, ile inayobakisha jambo katika asili itaachwa, itachukuliwa ambayo inagurisha, inatoa katika asili. Narudia tena ili niwape muda wa kufikiria tulipita wapi. Wanaqilu anil asli ala almubqi alayhi, ikiwa kuna dalili mbili, moja inahamisha kutoka kwenye asili kwenda katika jambo jingine, inatangulizwa ile ambayo inatubakisha katika asili inaachwa. Mfano wake tujifunza nini katika maeneo tuliyopita pita huko, na wala si muda mrefu, hata mwezi haujaishi. Naam, kumbukumbu hamna. Hapana, sio mfumo wa swali ulikuja. Sema nataka msaada, lakini swali liko wazi. Umetoka eh? Tulijifunza kama mnakumbuka, zimekutana nasi mbili, ikawa kuna taarudhu baina ya an-nassaini. Moja inazungumzia Kuwa anayegusa dhakari yake udhu wake uko pale pale, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ni sawa na aliyegusa sikio, ni kiungo katika viungo vyake. Sikaja man masa dhakarahu fal yatawadda. Ipi ambayo inalitoa jambo katika asili yake na ipi ambayo inabakisha jambo katika asili? Na kaida inasema al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili ni kubakia kile kilichokuwa kama kilivyo mpaka ile dalili ya nini ihamisha kutoka katika asili yake na katika hukumu nyingine. Sasa kati ya hizi mbili, ipi ambayo ni almubqi ala al-asli, ipi ambayo ina an-naqilu anil asli? Man massa ni an-naqilu anil asli. Kwa hiyo ndio inafanyaje? Inatangulizwa. Ile ndio badilisha katika asili kuwa ni kiungo miongoni mwa viungo vyake, hii inafanyaje? Inaachwa. Kwa nini anasema hivyo? Lianna ma'a naqili ziyadata ilmin, asema pamoja na kule kuigurisha, kuitoa katika hukumu ya asili, hili kuna ziada ya elimu. Kulitoa jambo kwenye asili yake na kulibakisha wapi ambapo pana ujuzi, pana kitu kinaongezeka hapo, kuhamisha, kuna ziada tu ilmi. Lakini kama utabakisha kama lilivyo, manake hujapata ujuzi wowote kwenye hili, kwa sababu ukiwa na asili yako ile ilikuwa asili ya hii dhakar ni kiungo chake, kwa hiyo ni sawa na aliyekamata sikio wapi, hakuna shida. Sababu mpata ziada ya elimu ipi? Hii ni asili. Kwa hiyo kule kuihamisha asili yake kuwa bana hapa atakayegusa dhakari yake katawadhe, kuna ziada ya elimu ambayo tumetoa tamko letu hili kwenye ile asili yake, ikawekwa nini? Ikawekwa ambayo imegurisha jambo katika asili, kulitoa katika asili, kumbakisha ambaye ni amebakia katika asili yake. Hapa kuna ziada ya nini? Ya elimu unaipata. Ni sawa na sehemu ilikuwa kuna kuthibitisha na kukanusha. Sehemu ambayo kuna ziada ya elimu ni ipi? Kuthibitisha. Sababu huyo anayekanusha maana yake ameshindwa kujua hukumu hilo jambo. Aliyethibitisha maana yake tayari ashapata nini? Ana ujuzi katika hili. Hii ndio tofauti ya an-naqilu ala al-mubqi. Namba mbili huku chini asema lianna ilikuwa walmuthbitu ala an-nafi lianna al-muthbita ma'ahu ziyadatu ilmin wa amma an-nafi faqad yanfi ash-shay'a li'adami ilmihi bihi. Yule mwenye kuthibitisha au dalili ambayo inathibitisha, ma'ahu ziyadatu ilmin, ina ziada ya elimu na ujuzi. Wa amma an-nafi, ama nasi ambayo ni yeye kukanusha au mwenye kukanusha kwa lugha nyingine, faqad yanfi shay'a, anaweza akafanyaje? Akakanusha kitu liadami ilmihi bihi, kwa sababu hakijui, atafanyaje? Atakanusha. Lakini anayethibitisha maana yake ana ziada ya ujuzi kwamba kitu anafanyaje, anakijua. Kuna elimu ambayo anayo. Kule kujua kitu tayari ni ziada tu ilmi. Kukanusha maana yake kama umeshindwa sasa kujiongeza, kamua sema jambo hili halipo. Hii ndio maana ya walmuthbitu ala nafi upande wa tartibu baina al-adilla. Naam. Naam.
Hii inategemea na kwa upande wa jambo gani. Kama
Naam.
kwamba hii watu waswali binafsi mpango uliothibiti wanakuwa wamekubali, lakini kama hapo manake hii imethibiti kuliko hii ambayo inasema kuja
Hebu rudia tena maelezo.
yaani
Hadithi iko maeneo gani au Tuwa maana hadithi, tusoma hadithi hii inasemaje?
Hadithi
Hii inathibitisha na kanusha. Hii inathibitisha na kanusha hii. Na nyingine
Sasa kuna kauli
kuna nyingine ambayo ina ni anafi kwamba hakupiga hijama hali ya kuwa amefunga, yani ipo.
hamna, lakini sasa
Sasa mbona watutoa nje? Sababu sisi tu anafi na
yaani
ulikuwa unataka nini yani?
sasa yani kama sasa kama hapo manake anapiga hijama aliyekuwa na sasa manake hii bado kama kanuni
Imekuja?
ishakuja pale ni kwa kufunga kanuni, yaani mtu amepiga hijama aliyekuwa amefunga, lakini akapiga hijama aliyekuwa amefunga ni hadithi na kuna kauli imesikia kwamba hii hadithi inasema Mtume alipiga hijama aliyekuwa amefunga kwa sababu hiyo huwa swali, yani si katika asili ya hadithi.
Kipande kime ni mudraj. Kwa hiyo inaishia wapi yani? Sasa ifuatilie vizuri alafu tuletee, japokuwa mkituma kazi ya mfano. Tuletee tuone kuwa ukisema imekuja kama kanusho alafu hatuoni ile nasi inaonyesha kanusho, ndio tunapata shida mpaka tu tuione. Maana hapa lengo lako tupate almuthbitu na annafi, lakini nafi lazima iwe iko mbele yako na almuthbitu iko mbele yako. Ndio sasa nachukua hii unaacha hii. Nikisema hii wa huwa saimun ni kipande kimeongezwa, maana yake kumbe inataja kuwa kupiga hijama kupo, lakini ukiwa umefunga ndio ufunga inafanyaje, inabatilika. Haya masala mengine sasa ya kifiqh. Wamekaa vizuri hapo. Wal-aammu al-mahfudhu ala ghairi al-mahfudhi. Al-aammu al-mahfudhu akaelezea, wa huwa alladhi lam yukhassas, ile amu ambayo haijafanyiwa takhsis, alafu ala ghairi al-mahfuz, hii ambayo haijafanyiwa takhsis itatangulizwa kuliko ambayo fanyiwa takhsis. Imekutana hasa wakati huo. Maana yake nini? Kama ni al-mahfuz iachwe kama ilivyo na umumu yake iweze kufanya kazi zaidi kuliko kufanyaje kuifuata hii ambayo ifanyaje imefungwa. Zikutana design hiyo utafanya hivyo. Wama kanat sifatu alqabuli fihi akthar ala ma dunahu, pia nasi au adilla, dalili ambazo zimekuwa zimebeba sifa za kabuli, kule kukubaliwa ndani ya hiyo nasi ni zaidi kuliko ambayo haikubeba nini sifa za kukubaliwa. Unaangalia hii hadithi ziko mbili, hii imebeba sifa nyingi za kupelekea kukubaliwa, labda akapokea Bukhari na Muslim, kuna vigezo vingine ambavyo wameweka wao katika masharti, na nyingine haina vigezo hivyo. Kwa maana yake utatanguliza nini hii ambayo ina sifa za kabuli zaidi kuliko ile ambayo haina sifa hizo. Wa sahibu alqissati ala ghairihi, imetokea tukio, kuna ambaye analielezea na kaliona hasa, mwingine yeye anaelezea maelezo ya kawaida kama tulivyoona kwa Bibi Aisha na nani, Abdullah bin Abbas katika tarjih, na pia kutanguliza ikaonekana sahibu alqissa, kwa kuwa yeye kaona tukio linafanyika, huyu ndio anapewa nafasi ya kwanza kuliko nani, yule ambaye anayezungumza tu bila ya tukio kuliona moja kwa moja, labda akasikia mtume akisema, lakini huyu kaona kabisa. Kwa hiyo ndiye anafanyaje, anapewa nafasi ya mbele. Wayuqaddamu min al-ijma'i al-qat'i ala adh-dhanni, Au yuqaddamu min alijma'i alqat'i ikiwa tutaifanya ni fa'il, yuqaddamu min alijma'i alqat'i ala dhanni, usifanye ni sifa ya ijma', kwa maana yuqaddamu alqat'i ala adh-dhanni. Ijma'u alqat'i tumejifunza pia katika somo letu kuwa ni ijma' ambayo wanawachuoni wote wamekubaliana, hakuna aliyepinga hata mmoja. Na dhanniyu ni ambayo tumesema inawezekana wakakubali kundi la watu, mmoja akafanyaje? Akanyamaza. Kule kunyamaza haijakuwa qat'iyu, ni dhanniyu. Sasa tumekuja katika sura ya namna hii katika hukumu ya jambo hili moja, tutatanguliza alqat'iyu ala dhanni. Wa yuqaddamu min alqiyasi aljaliyu ala alkhafi. Upande wa qiyas aljaliyu itapata nafasi ya kwanza ala alkhafi kuliko ambayo ni alkhafi. Pia hizi tumejifunza katika somo letu la mambo ya alqiyas. Hii hakukuwa na kazi kubwa ya kufanya isipokuwa ni kujua tu kuwa zikiafikiana dalili zote zipo, alquranu, alkitabu, as-sunna, ijma na qiyas, an-nas wa dhahir, almujmal na almuhkam, ipi ya kutangulizwa. Hakukuwa na jambo zito la ambalo linaelezewa hapo. Wewe mwenyewe tu yakija mambo tutambua kuwa nitatanguliza kipi, nicheleweshe kipi. Nukta nyingine ambayo ni mpya, almufti walmustafti baada ya adhan. Almufti walmustafti. Almufti huwa almukhbiru an hukmin shar'i. Mufti ni yule anayeelezea hukumu ya kisheria. Baada ya kuulizwa yale majibu anayoyatoa, ile fatwa anaitoa ndiyo anapewa sifa ya almufti. Walmustafti huwa sailu an hukmin shar'i. Almustafti ni yule ambaye anaulizia hukumu ya kisheria, kwa maana baada ya kuuliza akapewa majibu na mufti. Hiki ambacho kimejadiliwa na wawili hawa kinaitwa alfatwa. Shurutu alfatwa. Yushtaratu lijawazi alfatwa shurutun, zinawekwa sharti za kujuzu kutoa fatwa. Kuna masharti kadhaa yanawekwa, miongoni mayo an yakuna almufti arifan bilhukmi yaqina, awe mufti ni mwenye kuijua hukumu kwa yaqini, au dhannan rajiha, au ile dhannu arrajih ambayo tumeipita pia katika aina za ahkam. Wa illa wajaba alayhi tawaqufu, na ikiwa mufti hajui hukumu yaqinan wala adhannu arrajih, basi ni wajib akiuliza swali atawaquf, asitoe majibu ya eneo yote. Ashatu thani an yatasawwara as-suala tasawuran taman. Mufti kwanza anapoulizwa swali apate picha yake, apate sura ya lile swali vizuri. Baada ya hapo, liyatamakkana min alhukmi alayhi, ili aweze katika kuhukumu juu ya hilo tukio. Baada ya kuulizwa swali lake atajibu kwa wepesi, kwa kuwa akashapata picha yake na sura yake. Anasema fa innal hukma ala shay'i far'un an tasawwurihi, hakika bila shaka kulihukumu jambo ni tawi la sura uliyoipata, ndiyo ukapata majibu ya kile ambacho umeulizwa. Ni far'un an tasawwurihi, baada ya kupata ile sura sasa ndio ukatoa hukumu. Ile hukumu uliyoitoa ni far'un ambayo umeipata kupitia nini? Sura ya swali baada ya kuulizwa. Fa in ashkala alayhi ma'na kalami almustafti sa'alahu anhu, huyu almufti akitatizwa na swali la mwenye kuuliza, kaulizwa na akawa hajaelewa vizuri, basi asichoke kumuuliza, hebu rudia tena. Saalahu anhu, hebu toa maelezo vizuri ya hili swali lako. Wa in kana yahtaju ila tafsilin istafsalahu, ikiwa inahitaji tafsil aendelee kumdodosa huyu nani mwenye kuuliza, kwani ilikuwaje? Ataeleza ilikuwaje, mwisho aha, jawabu la hili swali ni hili hapa. Baada ya nini? Kumuuliza uliza, kumhoji mara kwa mara, unapata picha. Au mufti sasa, au dhakara tafsila fil jawabi, mufti inawezekana akawa amelifahamu swali, alimuuliza mustafti amchambulie, akawa amekwama. Kwa hiyo mufti ana haki ya kutaja tafsiri katika lile swali baada ya kuulizwa, ndio atoe nini majawabu. Fa idha suila an imri'in, mfano halaka an bintin wa akhin wa ammin wa shaqiqin, pindi mufti akiulizwa kwa mfano kuhusiana na mtu halaka ambaye amefariki, an bintin, kaacha binti ambaye ni binti yake asulb, wa akhin na kaka, wa ammin na baba mdogo, wa shaqiqin na kaka upande wa baba na mama. Sasa huyu akhin ndio kuna shida, akhi wa upande gani? Akhin shaqiqin ajulikana wa baba na mama katika kuzaliwa, ammin ajulikana, bintin ajulikana. Akhin falyasal anil akhi, mufti amuulize nani? Almustafti kuhusiana na huyu ndugu, hal huwa liummin am la, je, ni ndugu upande wa mama au hapana? Kwa kuwa akhun shaqiq ni maarufu, lakini huyu hajulikani, imma inawezekana ni ndugu upande wa mama au wa baba. Kwa hiyo anauliza, hebu niambie huyu ndugu ninayemkusudia ni kwa baba au kwa mama? Tuko sawa eh? Au yufassilu fil jawabi, au mufti apambanue katika jawabu, asema fa in kana li ummin, ikiwa huyu ndugu ni upande wa mama, fala shay'a lahu, huyu hapati mirathi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watoto. Walbaqi ba'da faradhi albinti lil'ammi, na kitakachobakia baada ya fungu la binti atapewa am. Wa in kana lighairi ummin falbaqi ba'da alfaradhi albinti lahu. Rudia nukta hii, mufti sasa anafanya tafsiri. Fa in kana li ummin, ikiwa huyu ndugu ambaye hajulikani ni shaqiq au ni upande wa mama, fala shay'a lahu, huyu hatopata chochote, kwa sababu katika mirathi ikiwa kafa aliyekufa kaacha mtoto sawa sawa ni wa kiume au wa kike, ndugu upande wa mama hapati kitu. Walbaqi ba'da faradhi albinti lil'ammi, na kitakachobakia baada ya fungu la binti ni cha ammi. Kuzungumzia ammi hapa kuna maana mbili. Ammi huyu baba yake mdogo huyu binti, na ammi kama ammi. Sasa hapa tuna akhun shaqiq, amin shaqiq afwan, wa ammin shaqiq, maana yake hakuna akhun shaqiq. Ammun shaqiq ndio atapata nini kitakachobakia, lakini akhu li ummi hatopata chochote. Ndio sema walbaqi ba'da faradhi albinti lil'ammi wa in kana lighairi ummin, ikiwa huyo ndugu ni sio kwa upande wa mama, falbaqi ba'da faradhi albinti lahu, pia kitakachobakia baada ya fungu la binti itakuwa ni cha nani? Ni cha ammi. Bado anapata ammi kwa hali yoyote ile, kwa sababu hakuna anayemzuia kuchukua albaqi. Na binti kwa kuwa aliye yuko peke yake atapata nusu ya mali kumrithi nani? Kumrithi imma aliyekufa ni mama au, lakini asema ani mri'in, manake aliyekufa ni baba. Kwa bahati ameacha binti peke yake, na ndugu na ammi shaqiq, hata mke pia hana wakati huo, labda mke ametangulia mbele ya haki mapema. Kwa hiyo binti atapata nusu yake kumrithi baba yake, na huyu ammi atachukua baki, na ndugu upande wa mama ataondoka. Kwa nini anazuiliwa na nani? Anazuiliwa na albinti. Hapa sasa amesemaje? Ikiwa ni ghairi ummi, huyo ndugu maana yake ni ndugu upande wa baba au baba na mama. Ndugu yupo lakini sio wa nani? Wa mama. Tujalie ni ndugu upande wa baba au upande wa baba na mama, na ammi yupo. Nani ambaye atakosa? Ammi atakosa kwa sababu kuna nani? Kuna ndugu, na hawa ndugu asio upande wa nani? Wa mama. Ima we kaka upande wa mama, upande wa baba au upande wa mama na baba. Wanamzuia al-ammu kufanyaje? Kurithi. Sababu yeye ni daraja la chini. Ndio maana anasema wa in kana li ghairi ummin falbaqi ba'da faradh albinti lahu ay lil akhi wala shay'a lil ammi, lakini ammi hatopata kitu. Sasa ufafanuzi anautoa nani? Anautoa al-mufti. Sharti ya tatu, an yakuna hadi albali. Mufti wakati anauliza swali lazima awe ni hadiu albali. Albali maana yake alkhatir walfikri, fikra zake zimetulizana, sio kwamba labda kuna kitu cha mshughulisha, mara labda kakasirishwa au ana njaa anafikiria kwanza nile ndio. Kwa hiyo tayari maana yake akili yake haijatulizana vizuri. Huyu ukimuuliza maana yake naweza kujibia kulingana na njaa, ili jambo liishi, akatafute chakula kilipo, au labda amebana na mkojo pia, au ana hasira zake. Ima akupe jawabu au kwambia bwana, nimeshughulishwa saa hizi, hebu niache kwanza. Kwa mwache awe ametulizana. An yakuna hadi albali. Albali kwa maana alkhatir walfikri, mawazo na fikra, au ametulizana, hana fikra wala hana mawazo aina yoyote. Yatamakana bin tasawuri almas'ala, ili aweze kupata picha ya mas'ala pindi atakavyoletwa. Pia watatbiqiha ala aladilla ash-shar'iyya, na kuyafanyia kazi masala kwa kupitia dalili za kisheria. Sawa. Fala yufti hala inshighali fikrihi bighadabin, asitoe fatwa hali ya kushughulika fikra zake kutokana na hasira au hammin au huzni au malalin au kuchoka au ghairiha au mengine yasiokuwa hayo. Na hii si mufti peke yake, hata mwalimu pia akiwa siku hiyo amechoka, manake akisema leo darasa hamna, usilazimishe kwamba mbona leo twakatiwa, manake anaona hapa tutakuja kulazana tu, hakuna kinachopatikana. Sasa leo messages mapema kwa ajili ya nini? Kuangalia haya mazingira. Hii ni sharti za nani? Za al-mufti. Wayushtaratu liwujubi alfatwa shurutun minha wuqu'u alhadithati almas'uli anha. Wuqu'i alhaditha, yani ili swali liulizwe lazima tukio liwe limetokea, sio tufaradhie kuwa ikitokea itakuwa hivi, subiri litokee. Wuqu'u alhadithati almas'uli anha fa in lam takun waqi'atan, ay fa in lam takun hadithatun waqi'ah lam tajib alfatwa, min wajaba yajibu, lam tajib alfatwa. Kwa nini? Liadami dharura, kwa kuwa hakuna dharura ya kutafuta majibu ya tukio ambalo halipo, dharura hiyo hakuna, ulazima huo haupo. Illa an yakuna qasdu saili ataalluma, isipokuwa hiyo makusudio ya mwenye kuuliza ni ataallum, ataka elimu na atoe mafunzo. Fa innahu la yajuzu katmu alilmi, haitofaa kuficha nini? Elimu. Umeulizwa na anayeuliza lengo lake ataka maalumati, aelimike, basi anayeulizwa asifiche elimu. Bal yujibu anhu mata suila bikulli halin, bali atajibu hilo swali atakapoulizwa kwa hali yoyote.
Sharti ya pili, alla yu'lama min hali saili anna qasdahu at-ta'annuta, isijulikane kutokana na hali ya mwenye kuuliza kwamba malengo yake ni at-ta'annut. At-ta'annut ina maana nyingi. Moja katika maana kumtatiza mufti, yatafuta swali ambayo unajua kwamba hili hachomoki. Ikijulikana kuwa ndio lengo lake, mufti asijibu swali hilo. Kwa hiyo bwana, kaulize mwingine. Kwa kuwa lengo lake ni nini? Kumuumbua mufti, basi amrudishie majibu ya ovyo ovyo naye ili akinahi. Lakini sasa mpaka ujue hapa na changamoto, mpaka kutambua kuwa huyu malengo yake ni haya. Kijulikana basi majibu yasitoke. Kwa taannut kuna al-labsu ala al-mufti, kutaka kumtelezesha, kumpa mashaka, aanze kuhangaika, atafute huku na huku, kila akiminyana dalili hazioni, mwisho asema bwana basi ndio anavyotaka hivi. Kama unaona swali lilikuwa kigongo hivi, hapa hachomoki, ndio raha yake huko mtaani, ashapata vya kuzungumza. Au tatabu arrukhasi, mwingine anauliza maswali mengi lakini ataka apate ruhusa kwamba hilo basi hakuna shida, hata usilifanye hakuna tatizo, yeye ndio lengo lake. Bana, unaonaje ikiwa hivi? Mwisho wa siku ruhusa hiyo ndio atafuta kwa malengo hayo. Ukijua kwamba atafuta zile ruhusa ili asamehe baadhi ya majambo sio ni wajibu kuyafanya, basi pia asijibiwe. Kama hana malengo hayo mjibu. Au mwingine, au dharba arai ulama, ataka agonganishe rai za wanaochuoni. Kashasikia fatwa kwa mufti fulani, anasikiliza naye utasemaje, kisha bwana, mbona shehe fulani yeye asema hivi? Unajua kwamba huyu alikuwa na lengo nini? La dharbu arai alulama, hakuwa na lengo la kujifunza mpaka umjue. Lakini au darba arai alulamai ba'dha bi ba'd au ghairi dhalika min almaqasid as-sayyi'a, au yasiyokuwa hayo miongoni mwa makusudio mabaya. Fa in alima dhalika mufti, fa in alima dhalika min hali saili lam tajib alfatwa, fatwa haitakuwa ni nini? Ni wajibu wakati huo. Thalithan, alla yatarattaba ala alfatwa ma huwa aktharu minha dararan, fa inna tarattuba alaiha au fa in tarattaba alaiha dhalika, in hapo fa in tarattaba alaiha dhalika wajaba al-imsaku anha daf'an li ashaddi al-mafsadatayn bi akhaffihima. Sheikh asema na isipangike juu ya kutoa fatwa madhara ambayo ni makubwa zaidi. Manake yeye si anauliza kwa ajili ya kujiepusha na madhara, kaonekana akijibu atakuwa ni ashaddu, kwa hiyo inabidi asifanyaje? Asijibu swali. Fa in tarattaba alaiha dhalika wajaba al-imsaku anha. Ushaona kwamba kwa swali hili ndio italeta madhara makubwa zaidi, watu watapigana, kutukanana, kumwambia bwana hili talijibu siku nyingine, au silijui pia, la adri nisfu alilm. Sasa utafanya nini? Bana hili silijui, kutopasuka jicho wala pua haitoondoka, utakuwa mzima vile vile. Baada ya kuona nini madhara ni makubwa, nikijibu hili swali. Daf'an li ashaddi almafsadatayn, kwa ajili ya kuzuia mafsada makubwa zaidi, bi akhaffihima, kwa kutumia nini? Akhaf. Kuna kaida za kiusul ambazo zinatuelekeza katika masala haya kuwa ikiwa kuna maeneo mawili ukiona yote yana mafsada, basi chukua lile ambalo ni akhafu dararan, kwamba madhara yapo lakini kidogo yana nafuu kuliko yale ambayo madhara yake ni makubwa. Wa min adabi almufti, huku chini namba 1, alla yuftiya fi mas'alatin yakfihi ghayruhu iyaha, asije akajibu juu ya masala ambayo yakfihi ghairuhu, anamtosheleza mwingine. Maana yake inawezekana mwenzako akawa anatosheleza kulijibu hili au lishajibiwa. Mimi nimeona kwamba hili bwana fulani pia masala haya anayaelezea, si ndio? Na wanafunzi bado wanahudhuria kwenye kikao cha fulani, bwana hili si Sina majibu nalo. Kwa kuwa najua akienda sehemu fulani tafanyaje utapata majibu. Sawa. Alla tasarraa fi isdari alfatwa in ta'ayyanat alayhi, asifanye haraka kutoa fatwa in ta'ayyanat alayhi, ikiwa tayari iko mbele yake, imekuwa ni wajibu, iko mbele yake, atulize kwanza, asiwe na haraka. Sasa ukatoa fatwa kumbe ilijibiwa muda fulani tayari kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo usiwe na haraka katika kutoa nini fatwa, huyo mufti. Thalithan, an yastashira man yathiqu bidinihi wa ilmihi inda alhaja, akiona mazingira yamekuwa ni magumu, atake ushauri kwa ambaye anamwamini dini yake na elimu yake, ikiwa inahitajia. Bana, hebu subiri, kesho tutajibu hili swali. Ukishatoka hapo natafuta ambayo najua kwamba huyu namuamini, bana, kuna swali moja mbili tatu, mimi nafikiri nimefikiria kulijibu pale, lakini kaona hapana, kwa sababu wewe umenitangulia kwenye hili, hebu majibu ni yako vipi katika hili? Ah bana, hili liko kadha kadha kadha, angalia kitabu fulani. Kwa maana yake ashakuelekeza mpaka kitabu, unasoma kwa ufasaha, ukija unamwaga vyombo. Kutaka ushauri ni muhimu sana. Yaani maana yake usijifanye ni kidume kwamba wewe hushindi, utakuja kuumbuka. Jingine, an yahfadha asrara nnasi, ahifadhi siri za watu. Mwingine mtu amekuja kuuliza mambo yake ya nyumbani na mke wake, ushatoa fatwa, basi iwe siri yako, sio mtaani asanaona jamaa amekuja kadha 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 kadha, yale ya ndani yote unayaeleza. Lakini nilimpa makavu yake, nilimjibu kaambia kafanye hivi moja moja. Sasa hii ni shida, takiwa siri za watu wanakuja kutoa kuuliza maswali yao zifiche. Mufti lazima awe hivi, asitoe siri za watu, nyingine hazitolewi hivi. Adabu nyingine, an yataharra alhaqa, aikusudie. Atahari ni ile alqasdi, kwa maana anapotoa fatwa basi ajitahidi kuwa hapo anapokwenda amekusudia kutoa majibu ambayo ni ya haki na ya sawa, akusudie hivyo. Sabian, dhikru aladillati ala alfatwa, ataje dalili juu ya fatwa ambayo ameitoa. Ametoa fatwa, basi imma atoe dalili ya aya au hadithi ili amkeneshe nani mwenye kuuliza. Nukta inayofuatia tutaiacha ni kiporo, sababu muda umesogea saa 2:25 sasa hivi. Kuangalia inshallah ma yalzamu almustafti. Ya tano, afwan, yatawaqafa idha lam yattadhih lahu al-amru. Ameuliza swali kila akibabadua havi fatwa haziji, yatawaqaf, asimame, asitoe chochote, ima subiri talijibu au silijui, kaulize mwingine. Ushamaliza. Na ukishaona, ili usipate shida sana kuhangaika, mwambie kaulize mwingine, mimi silijui. Itabidi uanze kuhangaika tena, maana kesho atauliza bana, ile swali letu vipi? Lakini ukimfanyia ihala kwa mwingine akapata majibu huko, akija atamwambia bana, umejibiwa vipi katika swali letu hili? 1 2 3, na mimi nishapatia umomo. Kwa hiyo na mimi siku nyingine nikiulizwa na nishapata fatwa, safari inakwenda. Kwa hiyo ni moja katika vitu ambavyo mufti atakiwa avichunge. Na nafikiri panatosha hapo, wazee tusi ndefushe sana ngaja kuharibu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.